Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwenye kipindi cha Utupe Riziki Yetu ya kila siku kutoka hapa huduma ya Neno la Uzima. Mimi ni Mwalimu Baraka MBONALIBHA kuletea kipindi hiki, na tunaendelea na tafakari yetu ya neno la Mungu kwenye kichwa kile cha funguo tano za kukusaidia kufungua hazina za mbinguni ili uwe na maisha ya utoshelevu kiuchumi duniani. Tunaangalia ufunguo wa pili, ufunuo, na kimaalumu tunaangalia mambo sita ya msingi ya kuzingatia ili ufunguo huu uweze kufanya kazi. Mambo sita ya kuzingatia ili ufunguo wa ufunuo uweze kufanya kazi. Tumeshaangalia mambo manne sasa. Jambo la kwanza, nakumbuka mambo yote haya tunayapata au msingi wetu tumeweka kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 6 hadi wa 16. Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 6 hadi wa 16. Jambo la kwanza tulisema lazima ufahamu kwa utashi, ujue na ukubali ya kwamba Mungu amewaandalia wale wampendao mambo mema. Jambo la pili tukasema ujue haya mambo ni siri, yamefichwa. Jambo la tatu tukasema haya mambo yanafunuliwa wampendao kwa Roho. Unahitaji ufunuo, unahitaji wawekwe wazi, uyaone rohoni, na Roho Mtakatifu ndiye anayefunua. Jambo la nne tulikuwa tukiliangalia jana ni kwamba ujue ya kwamba haya mambo ukishayaona rohoni, usikimbilie kuyasema, usikimbilie kuyatenda, yanene rohoni kwa maneno ya rohoni. Yanene rohoni kwa maneno ya rohoni. Lazima ujifunze kuomba kwa kunena kwa lugha mpya. Kwa nini? Kusomea jana mistari Isaya sura 29 mstari wa 11 16. Haya mambo yamefungwa, kitabu kilichotiwa muhuri. Wenye maarifa waliosoma walipewa wasome wakashindwa, wasiosoma walipewa wakashindwa, wakasema wapeni wasomi. Ufunuo sura ya 5 mstari wa kwanza na kuendelea. Yohana pia akaona kitabu kimefunguliwa, kina muhuri sio moja, saba, hakuna awezaye kukifungua wala kukisoma. Akalia kwa kusikitika. Ndipo malaika akamwambia, usilie, tazama simba wa kabila la Yuda amekufa, naye anaweza kufungua hicho kitabu na zile mihuri. Kwa hiyo unaona, kwa damu ya Yesu, kwa lugha ya watu wageni, Isaya 28 mstari wa 9 hadi wa 13 anasema, kwa lugha ya watu wageni na kwa usemi mwingine nitasema na watu hawa, ndipo watakapopata furaha mioyoni mwao, ndipo watakapopata burudiko. Kwa hiyo unahitaji kuyanena rohoni kwa lugha ya rohoni ili aweze kukufanikisha mwilini. Jambo la msingi sana. Usikimbilie kuongea, nena, tamka, yaongelee moyoni mpaka yawe halisi. Mithali sura 23 mstari wa 7, kuna jambo ambalo watu wengi hatulioni. Tunaona sehemu moja ule mstari ambao Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Na hiki ndicho tunachokisema, kadri unavyojiona ndani ndivyo unavyokuwa nje. Lakini angalia kipengele cha kingine cha ule mstari kinasema, akuambia kula, kunywa, na kumbe moyo wake, nafsi yake haiko pamoja na wewe. Maana yake kuna kipengele ambacho kinatakiwa kifuate baada ya kuona, ambacho ni kusema. Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo, akuambia, lazima utamke. Lazima utamke. Na hilo ni jambo la msingi sana. Na unavyokuja kwenye shauri mbele za Bwana ili kupata haki yako, kupata mali, kupata mafanikio, maneno ni jambo la msingi sana. Hosea 14 nafikiri mstari wa pili anasema, mnapokuja kwa Bwana bebeni maneno pamoja na ninyi. Njooni na maneno. Lazima unene rohoni, kwa mambo ya rohoni kimsingi uombee hayo unayoyaona mpaka yawe halisi. Shangaa sana, na siku nyingine labda nitakwambia, ukisoma kitabu cha Yoshua ile sura ya kwanza mstari wa 8, Biblia imezungumza maneno ya msingi sana pale kuhusu kutafakari maneno ya Mungu. Na maelekezo ambayo tunapewa pale ni kwamba Yoshua anapewa, anaambiwa kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Siku nyingine labda nitakwambia kwa undani ili somo, lakini nataka uone kwamba kuna nguvu katika kutafakari. Tafakari ni neno la Kiswahili, neno zuri sana la Kiingereza ni meditation. Meditation maana yake ni kucheua yale ambayo umeyaona na kuyameza tena. Unabeua unayameza tena, ni tafakari. Na hiyo inakupa nguvu sana. Isaya, amini kitabu cha Mwanzo ile sura ya 20 nafikiri na 5 mstari ya mwisho kule 60 na kitu, Biblia inasema Isaka akatoka kwenda kondeni kutafakari wakati wa jioni. Unajiongelesha yale ambayo umeyaona, unajiongelesha, unayasema, unanena kwa lugha, unasema kwa muda mpaka yanatokea.
Hilo ni ina nguvu sana katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo yanene roho, acha kuambia watu mambo yako haraka. Tamka mwenyewe, jisemeshe, yaongee mpaka yawe, mpaka yawe. Hii ni hatua ya msingi sana ili ufunuo ufanye kazi. Angalia Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Biblia inasema maelekezo ya Yoshua ambayo Mungu anampa, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Neno la Kiingereza lililotumika hapa, shall not depart. Sikiliza, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Sijui unaelewa? Kisiondoke, shall not depart. Kama umewahi kwenda airport, ndege ikiwa inaondoka inasema ina depart. Kama unapanda basi inasema we are departing to. Maana yake ni kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine. Biblia inasema maneno ukiyapata yakija ndani yako yasiondoke kinywani mwako. Usiyaseme, ache yakae kinywani mwako. Ndio maana yake. Yasiondoke, maana yake yakae kinywani mwako, usikimbilie kuyatamka. Kwa nini? Anatupa mchakato, anasema bali yatafakari maneno yake. Umeona? Tafakari, tafakari, tafakari maneno yake. Maana yake uendelee kuyafikiri, uendelee kuyanena, uendelee kuyatamka, tafakari. Alafu inatupa muda mchana na usiku. Mchana na usiku, maana yake masaa 24, 24 hours, masaa 24. Tafakari hayo maneno, yaache kinywani mwako, usikimbilie kusema. Kwa maana nyingine kiroho, kabla neno hujalisema, huo umepata masaa 24 ya kuliatamia. Wanaambia watu angalau masaa 21. Yoshua anaambiwa masaa 24, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani. Let it not depart, isiondoke. Maana yake ukipata huo ufunuo, acha ukae kinywani mwako, usiutoe. Tafakari maana yake endelea kujinenea kama tunavyosema, nena, nena, tamka, kaa, jiambie, jiambie. Mambo mengine ni magumu sana, hata akili inakataa. Acha akili yako kwanza ikubali. Jiambie, jitamkie, jitamkie, mimi ni tajiri, mimi nitafanikiwa, nitaendesha Mercedes, nitaendesha Range. Tamka ndani, mwaka ujao majira kama haya ninajenga. Akili inakataa, ndivyo tulivyoumbwa. Endelea. Kwa muda gani? Hapa anasema angalau masaa 24 usiku na mchana. Wewe sijui unaomba masaa mangapi kwa siku? Kama unaomba lisali moja kwa siku, hizo ni siku 24 za maombi. Kama unaomba lisali moja, kwa sababu usiku na mchana ni kipimo, masaa 24. Tafakari, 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 endelea kuyatamka, yanene rohoni, hujamwambia mtu. Hayo yawe ya kwako. Anasema ukishafanya hivyo mchana na usiku, upate kuangalia. Neno hili ambalo limetamkwa hapa, limeandikwa upate kuangalia, ni neno ambalo linasema ni shamaa, ili liwe na ulinzi, ili liwe na ulinzi. Kwa hiyo ukifanya hivyo maneno yako yanakuwa na ulinzi, alafu ndio utende sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Biblia inasema ukifanya hivyo ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kufanikisha njia maana yake ni kutunzwa kwa njia unayopitia. Ezra sura ya 8 anatuambia Mungu atulinde njiani. Kwa hiyo kadri unavyoyanena maneno yako moyoni, unayaombea masaa 24 hayo, kama ni saa moja kila siku ni siku 24, kila siku ni saa moja unatamka hilo neno, unatafakari. Moja ya kitu unachofanya, unalijengea ulinzi. Unalijengea ulinzi, unalijengea ulinzi. Utakapolitoa sasa litafanikiwa kwa sababu lina nguvu ya kulindwa. Hata mtu akitaka kuliharibu hataweza, lina nguvu ya kulindwa, na ndipo utakapofanikiwa na katika njia yako hiyo unayotaka kuifanya na kustawi, sasa litakuwa ni halisi. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13, haya maneno ambayo Mungu amekupa utakapoyaona rohoni usikimbilie kuyasema, yanene kwa maneno ya rohoni, kwa lugha. Hakikisha unanena kwa maneno ya rohoni usiku na mchana, angalau masaa 24, kwa sababu yana siri, yamefungwa, yana password. Mpaka hizo password zifunguke, ziwe na ulinzi, yawe ni ya kwako, unakuwa na uhalali wa kuwa nayo, ukiyasema yanafanikiwa. Mungu akubariki. Karibu kesho tukiangalia misingi mingine miwili iliyobaki ili ufunguo wa ufunuo uweze kufanya kazi kwenye maisha yako. Amen.